Nasoma skuli ya Kijini Msingi. Mimi nalosikitika nalo kusema mabuku hatuna, tunapata tabu. Buku linauzwa 1200, ukenda dukani bado jamiana na kutazwa 1200. Tunasema mabuku hatuna. Mkuu wa mkoa kunatusikia, tunataka mabuku.
Alaikum. Salama salama. Mwalimu mkuu ndiye? Msaidizi mwalimu mkuu.
Ndio.
Haya, sasa kama ni msaidizi mwalimu mkuu wa skuli ya Kijini, mimi ni mkuu wa mkoa na nimekupigia simu, nasikiliza wananchi hapa Kijini hivi sasa, na moja ya lalamiko lao lilikuwa linahusu uongozi wenu.
Ndio.
Kuna mwanafunzi amesema hawana mabuku kwa muda mrefu.
Ndio.
Tunataka kujua nini changamoto ya wao kukosa mabuku.
Mabuku mheshimiwa huwa wanaletewa na wizara, na wizara wamepeleka mara ya mwisho mabuku mwaka jana muhula wa kwanza. Sasa mpaka sasa hivi mabuku hatujaletewa.
Kwa hiyo mwaka huu hamkutoa mabuku?
Mwaka huu hatujapata mabuku mheshimiwa.
Haya, kama hamjapata kweli, la kwako litakuwa limeisha. Ngoja nimtafute katibu mkuu wa Wizara ya Elimu ili tujue tatizo nini. Asante.
Nataka kupigia baadaye kidogo.
Niko katikati ya wananchi Kijini na nina swali la mabuku, ndio maana nimepiga moja kwa moja. Kama utapata japo dakika mbili tu nizipate, angalau tuweze kupata ufumbuzi wa hili swali.
Naam.
Naomba uniridhie nikuweke loud speaker na wananchi pia wakusikie.
Sawa.
Asante. Sasa katibu mkuu, tuko na wananchi wa Kijini hapa, nimeweka loud speaker na nimeweka kwenye mic ili wakusikie.
Ndio.
Kuna mwanafunzi kasimama hapa akaja kulalamika, anasema kwamba mabuku hawana na pesa hawana za kununua mabuku. Buku moja la 800 wanauzwa 1200.
Haya, mimi na mambo mawili mheshimiwa. Kwanza ni kweli kuna changamoto ya mabuku. Tumepeleka kampuni ya Zanzibar kuchapisha serikali kuchapisha mabuku tokea mwaka jana, na wamezalisha mabuku machache sana. Sasa naomba tufuatilie kidogo kwenye mwaka huu bajeti, nafikiri kwenda kuchapa mabuku sehemu nyingine ambayo watakuwa na uwezo, kwa sababu serikali ilitoa karibu bilioni 1 kwa ajili ya uchapaji wa mabuku, lakini hawa wachapaji tulielekeza tukachape kwenye viwanda vya serikali, kwa kidogo kuna changamoto kushindwa kuzalisha.
Kwa hiyo mwaka huu kiufupi hatukutoa mabuku serikali.
Hatukutoa mabuku, mabuku milioni 1 wameletea mabuku 100,000, mengi yalikuwa
Tunawaahidi nini wananchi kwa tunakokwenda?
Mheshimiwa, tutachapisha mabuku na picha kutoka mapema zaidi kuliko mwaka jana. Na watarajia, yani nimeshawaelekeza watu wangu ili waanze process za manunuzi ili utaratibu uendelee. Na tunahitaji tu kupata clearance ya mamlaka, kwa sababu sheria zetu zinataka tuchapishe Zanzibar, wale mamlaka wao, na kwa sababu uwezo wangu mdogo, na kwa hali hii lazima sisi tuende nje.
Hiyo changamoto kwa kweli, kwa sababu huku kwangu mie watu wataendelea kufeli kutokana na hali ya uwezo wa wazazi, maana hawana uwezo wa kununua mabuku. Mtu mmoja na watoto 10.
Na sisi mwenyewe tulishirikiana ni kwenye mamlaka kujenga hoja, kwa sababu sheria zetu wenyewe zinatubana,
Sasa haya basi, mimi nafikiri acha mimi nalichukua kama ni tatizo kubwa kwenye mkoa wangu, na nyie lichukueni hilo tatizo kitaifa kama mlivyo nalo, lakini na mimi itabidi niridhieni, nitalipeleka serikalini pia lifahamike uzito wake huku kwa upande wa wananchi, na hasa katika kuzorota kwa elimu.
lakini tutumie sawa.
Kwa hiyo nyie pelekeni kwa njia yenu na mimi nilipeleke kwa njia yangu, tupate ufumbuzi wa haraka.
Sawa sawa.
Haya, asante. Haya, kila la heri.